Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na ujumbe wa kwanza kabisa wa mwanadada Tanasha Donna Oketch kwa mtoto wake bwana ambaye ni NJ Nasibu Junior.
Nasibu.
Kama tunavyofahamu kabisa kwamba mtoto huyu wa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond leo anasherehekea siku yao ya kumbukumbu ya kuzaliwa, yani mtoto pamoja na baba.
Yeah.
Mtoto ambapo anatimiza mwaka mmoja, lakini baba anatimiza miaka 31. Kwa hiyo anazidiana miaka 30.
Baba anamzidi mtoto.
Baba na mtoto, au sio?
Kweli.
Sasa Tanasha Donna Oketch bwana, kwa kutumia akaunti yake ya Instagram official kabisa, ameweza kushusha bonge la ujumbe kumwandikia mtoto wake.
Okay.
Kumbe huyo mtoto bwana alikaa miezi 11 tumboni bwana.
Ndio mimi najua bana leo. Najua ndio maana nisikia kile kipindi kile.
Alipitiliza.
Unajua alipojifungua mtoto akasema hivi amezaliwa tarehe 2, ambayo kwa ni siku ya kuzaliwa kwa Diamond. Kwanza maneno akawa mengi sana.
Maneno akawa mengi.
Kwamba alikuwa ameshazaliwa siku nyingi kwa sababu mimba kikwa hivi na hivi na hivi. Alikuwa amezaliwa, alikuwa ndani, amemweka ndani.
Watu wakaanza kusema, Mwezi wa ngapi alikuwa ametimiza mingapi?
Alikuwa miezi kadhaa. Kwa nini sasa hivi tena amesema amesubiri mpaka tarehe 2 mwezi wa 10 ndo aseme kwamba amezaliwa tarehe 2, kumbe mtoto kumbe alipitiliza. Alipitiliza.
Hakukaa miezi 9.
Alikaa miezi mitatu alipitiliza.
Alipitiliza miezi mitatu bwana.
Ise mingi.
Mingi sana.
Lazima mwanamke lazima uwe, yani kama mzazi lazima uwe na wasiwasi sana. Yaani mwezi wa 9 umepita, wa 10 ukapita free. Unaanza kujiuliza nimebeba nini mtu tumboni. Unaweza kuanza kulia. Kwa hiyo hizo waga ni changa. Yaani hizo kwanza waga haitakiwi uombe zitokee hata kwa mke wako, maana akipitiliza unaanza kuwaza mambo mengi sana. Je, au kabeba tumboni tembo? Mbona amepitiliza miezi 13, miezi 11? Maana yake miezi mitatu, yani maana yake kama ni mwanamke mwingine amebeba mimba inakuwa ni miezi mitatu.
Mitatu.
Yeye bado hajajifungua.
Hatari sana.
Umeona? Kwa hiyo lakini watoto wanakuwaga tofauti sana.
Hatari sana. Genius hao.
Mtoto anakuwaga tofauti sana hao. Yaani kuna mtoto hivi, mimi kwanza nilizaliwa miezi 11. Utofauti wangu ndio huo kwanza. Mimi huniwezi. Huwezi hata ni Wewe hata kuniroga, hata unitumie majini huniwezi.
Hata kuniroga wewe huniwezi.
Mtu ambaye nimekaa kwenye tumbo la mama miezi 11 ni nani hapa duniani? Ni wachache tu, tukihesabika tupo kama 10 dunia nzima. Kwa hiyo anakuwa tofauti kiukweli.
Anakuwa ni tofauti sana.
Kwa hiyo miezi 11, da, unajua nimeshangaa.
Hatari sana. Sasa anasema kwamba katika siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2009.
Okay.
Nilikuwa nataka kusema mwaka 1900. Anasema kwamba katika siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019, Mungu alinijalia akanipatia zawadi ambayo sikuwahi kuiomba wala kuiwaza.
Nitakukuza. Kwamba
Akanipatia zawadi ambayo sikuwahi kuiomba wala kuiwaza. Anasema baada ya masaa 20 active nikiwa labor. Alikaa muda mrefu, masaa 20.
Masaa 20.
Hatari sana.
Uchungu unamsumbua. Mimba kwanza aga ni changamoto sana.
Kweli?
Ya, lazima, yani lazima uteseke.
Kwa anasema kwamba masaa 20 nikiwa labor ambayo ni active kabisa. Anasema na ulikaa tumboni comfortable ndani ya miezi 11 uko tumboni mwa mama yako. Anasema kwamba yani hukutaka kabisa kutoka nje, lakini kabla hatujajua basi ulitubariki kwa uwepo wako katika hii dunia.
Kabla hawajajua.
Kabla hawajajua linaloendelea, basi aliwabariki Nasibu Junior kwa uwepo wake katika hii dunia baada ya kukaa miezi 11 tumboni. Anasema maneno tu hayatoshi kuelezea jinsi gani ambavyo anajivunia kuwa mama yako, jinsi gani ambavyo na enjoy kukulea. Anasema natumaini kabisa kwamba utaenda kuenjoy hii birthday party ndogo ambayo tumeandaa kwa pamoja kwa ajili yako, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja kwa kuweza kutimiza mwaka mmoja. Anasema wewe ni smart, you are so smart. Wewe ni smart, lakini vile vile au makini, au sio? Wewe ni mtoto makini, ni mtoto mwenye akili, intelligent, lakini vile vile ni mtoto mnyenyekevu, mpole, unayejali, na siku zote waga ni mtu wa kusmile, yani kutabasamu na mwenye furaha. Umenifundisha vitu vingi sana. Umenifundisha jinsi gani ambavyo upendo ulivyo. Umenifundisha jinsi gani ya kusamehe. Umenifundisha mimi kutobeba chuki. Umenifundisha kuwa mama bora. Lakini vile vile umenifundisha kufanya kazi kwa bidii. Umenifundisha vitu vyote hivi kwa sababu tu ya uwepo wako.
Mambo mengi sana.
Mambo mengi. Amemfundisha.
Nasibu amemfundisha mamake.
Amemfundisha kutobeba chuki, kufanya kazi kwa bidii, kusamehe, kupenda.
Na vitu vingine kadha kadha. Anasema mimi si mtu kamili perfect, lakini najaribu kuwa bora kwako kwa namna yoyote ile. Anasema kwamba tabasamu lako linanipa amani ya moyo. Anasema kwamba lakini vile vile uwepo wako basi unanifanya niwe na furaha isiyopimika. Anasema Mwenyezi Mungu azidi kukubariki katika njia tofauti tofauti miaka mingi ijayo. Anasema kwamba siku zote tambua kwamba mama yako niko nyuma yako, haijalishi nini. No matter what. Anasema Nasibu Junior, Nasibu Junior. Ni kitu ambacho Tanasha Donna Oketch kaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Ikiwa ni moja kati ya ujumbe ambao wa kwanza kabisa kumwandikia Nasibu Junior baada ya kukamilisha 1 years. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba mama huyu anajivunia
sana kwamba uwepo wa Nasibu Junior umemfunza mambo mengi sana. Umemfunza kusamehe, kuwa asibebe chuki, vinyongo.
Unajua kusamehe nini? Labda kule kwa DIAMOND
kumsamehe babake. Huenda ameshasamehe shaisha yote yale. Kwa maana yake hata DIAMOND akisema vipi turudiana, anaweza kukubali kwa sababu uwepo wa Nasibu amemfunza kusamehe, asibebe vinyongo, vichuki, akatembea nazo.
Kwa DIAMOND anasema na nafasi kumbe.
Na nafasi ameshasamehewa na mtoto wake. Mtoto wake ndo kamfanya mama msamehe baba. Kwa hiyo mtoto wake na TANASHA ndo kafanya yote yale yatokee kwamba mama, kwa nini uendelee kuishi na kitu moyoni?
Sio maneno yetu, lakini maneno ya TANASHA.
Maneno ya TANASHA kwa sababu ndo anasema kwamba mtoto yule kamfundisha kwamba mama, kwa nini mimi nikae mbali na baba yangu? Mama, kwa nini uendelee kumchukia baba? Mama, kwa nini uendelee kubeba vinyongo na chuki? Mama, pambana kutafuta kazi. Mama, fanya kazi kwa bidii, mpende kila mtu. Hayo ni maneno ya TANASHA kwamba yule mtoto ndo huwa anamwambia, amemfunza. Sio kwamba kamfunza, mimi naona atakuwa ni yes mtoto yani
uwepo wa yule mtoto
unamfanya yeye afikirie mara mbili mbili
kwamba kwa nini bebe chuki? Je, kesho nikishukuta nikiondoka duniani sababu ya hii chuki nikamwacha mtoto wangu? Nakusamehe bwana.
Nakusamehe, acha apite. Kwamba mtoto hapa si na mtoto. Sasa kama na mtoto atakula nini?
Kazi kwa bidii.
Mtoto atakula nini? Kwa lazima nifanye kazi kwa bidii, nijitume ili mtoto hata akija akaniomba nataka maziwa mama, hela iwepo ndani. Kwa ndo kamfunza. Yani uwepo wa Nasibu umembadilisha mawazo. Of course waga ni hivyo, hata watu wanasema wakubwa kwamba ukitaka mfano maisha yako ukiona hayaendi au hela yako haikai, yani kile ukipata ile inapita pita hivi, na huwa unashauri kijana muoa afu uone kama maisha ambayo unaishi sasa hivi yatakuwa hivyo tena. Kwa maana yake uwepo yule mtu yule unaweza kusababisha hadi ile kana fanyeje? Una mke ndani, unaweza uka relax ukalala. Atakula nini mtoto wa watu? Utabidi ukafanye kazi ili kesho ili yale, maana yake ndio unaweza ikawa ni chachu ya wewe kufanikiwa katika maisha yako, kwa sababu utafanya kazi kwa bidii ili ndani usipungukiwe kitu chochote. Kwa ndo ni sana na TANASHA kwamba uwepo yule mtoto umembadilisha mambo mengi sana, anafanya kazi kwa bidii, anafanyaje ili apate chochote. Ni ujumbe mzuri sana ambao utaishi siku zote na mtoto atakuwa ataukuta. Na ndo mara ya kwanza kumwandikia caption ndefu hivyo mtoto wake anamuelezea 11.
kwamba kumbe alikaa miezi 11.
Kwa sijui bana, miezi 11 da. Pole sana TANASHA kwa sababu ni changamoto sana. Mimi nataka kuifeel ile situation ambayo alikuwa anaihisi kipindi kile mpaka imefika mwezi wa 9 hajajifungua. Akaanza stress zilikuwa ni nyingi. Mwezi wa 10 kakata. Sema da, nimbeba nini mtumboni? Wa 11 wa 11 sema jamani wewe paka ilikuwa mpaka yani ilikuwa umebeba mimba mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa kwanza tena unajifungua mwaka mzima na mwezi mmoja. Inakuwa ni changamoto sana.
Sasa sio mwaka mzima, miezi 11 ni mwaka mzima.
Okay, nishachanganyikiwa. Miezi 11 kweli. Okay, kwa hiyo inakuwa ni hatari, changamoto.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.